Mtazamaji, tukiendelea kuangazia zoezi kubwa kabisa linalosubiriwa kwa hamu na Watanzania la kuiteremsha meli ya MV Mwanza kutoka katika chelezo na kuingia katika maji. Sasa kikosi cha wazamiaji kutoka Jeshi la Wanamaji nchini, yani Navy, tayari kimewasili kuongeza nguvu. Hapa ni makao makuu ya MSCL ambapo kwanza wanakutana na mkurugenzi mtendaji ndugu Eric Benedict Hamis.
Ni hatua ambayo inataka umakini wa hali ya juu. Unajua kabisa kwamba ile ni kazi hatari sana kushusha meli kwenye maji. Kwa hiyo sasa sisi tumezingatia, ndio maana tumechelewa kidogo, kwa sababu tulizingatia vigezo vyote hasa vya usalama kuhakikisha kwamba meli inashuka kwa usalama ile. Kwa hiyo tumefanya kila kinachowezekana kuhakikisha hili zoezi linakuwa salama, na mtakuwa sehemu ya historia kwamba mlishiriki kwenye ushushaji wa meli kubwa kuliko zote katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kubwa kuliko meli zote ambazo zimewahi kuelea katika maziwa makuu. Na hapo mtakuwa mmesaidia serikali kuandika ile historia. Tutakuwa nchi ya kwanza katika ukanda huu kuwa na meli ya ukubwa ule. Kwa hiyo ni sehemu ya historia, na mimi nimeambia wenzangu wote walioshiriki kwenye ujenzi wa hii meli kwa namna moja ama nyingine, majina yao yote yaandikwe, yote, hata yenu. Ndio maana tumewapa hiyo daftari yote, wote watakuwa kwa divers, watakuwa kwa baadaye, watakuwa crew ya kwanza, walioanza ujenzi, walioanza mchoro, kina Mapunda, waliosimamia kina Kivara, wakina Gwanafyo, wote wote waingie kwenye orodha ya walioshiriki katika ujenzi, mpaka ujenzi, mpaka welders wale. Alafu yale majina tutaandika kwa ajili ya kumbukumbu, hata vizazi vijavyo vije vione kwamba hii meli kubwa ya kwanza ambayo imeheshimisha nchi, watu gani walihusika. Kwa hiyo nyinyi sasa ni wahusika wakubwa. Wahusika wakubwa kwa sababu mko kwenye hatua ya muhimu sana katika ujenzi wa meli. Kwa mimi naombea kila laheri siku hiyo, mshirikiane, tuhakikishe tu zoezi linakuwa salama. Tu kikubwa ni hilo, zoezi linakuwa salama. Serikali imewekeza fedha nyingi sana pale, bilioni 100 na kitu kwenye ujenzi wa meli. Kwa mimi nawatakia kila laheri. Mtakuwepo hapa mpaka siku hiyo tutakapofanya hiyo shughuli. Kwa hiyo karibuni Mwanza. Kama kuna jambo lolote mtaliona kule ambalo halijakaa sawa, niko tayari kusikia ushauri.
Kisha wanakaa pamoja kama timu na kupata picha halisi ya eneo na kupanga namna ya kazi. Mtazamaji, baada ya hapo kikosi hiki kinafika katika eneo husika na kuliona tayari kuanza shughuli zao za awali. Siku zimesogea kwa tukio hili kubwa kabisa kufanyika. Taendelea kufuatilia hapa taarifa zaidi. Jina langu ni Edmond Ruta Jama na hii ni Meli TV.